Lilikuwa genge. Inawezekana na wewe unayenitizama hapa una ndoto, una kitu kikubwa ulichokibeba, lakini kampani inayokuzunguka ni genge la wahalifu. Wanaua maendeleo yako, wanaua kilicho ndani yako. Inawezekana staff ulionayo ni genge la wahalifu. Inawezekana watu ambao ndio una mechi nao kila siku. Na niliongea namna ya wewe kupenya katikati ya genge la wahalifu. Niliongea, siwezi kurudia haya. Niliongea namna gani utapenya. Niliongea nikitumia mifano ya Yusufu. Yako mambo mengi sana, ukija kwangu huku yako zaidi ya 10. Lakini siku ile niliongea mambo matatu tu. Namna gani unapenya katikati ya hilo genge, katikati ya watu wanaotaka kuua ndoto yako. Nilisema mambo mengi. Lakini cha kwanza nilikwambia ni uhusiano wako na Baba, ni uhusiano wako na Mungu. Unaona mahusiano mazuri ya Yusufu na Baba. Baba alimtengenezea kanzu. Nilieleza kanzu ni nini. Biblia inasema Yesu alitupa vazi la wokovu. Unapotengeneza mahusiano yako na Mungu, Mungu anakuwa baba yako. Wewe unakuwa mtoto wake. Lakini nilisema kitu kingine kitakachokusaidia ni kuto kutunza ubaya, kutunza taarifa mbaya. Kuna watu ni mabingwa wa kutunza ubaya. Yusufu hakutunza ubaya, na ndio maana hata baada ya kuinuka kwenye levo ile hatuoni mahali amewalipa kisasi ndugu zake, hatuoni mahali amemlipa kisasi hata yule mke wake wa Potifa na Potifa mwenyewe, kwa sababu kama yeye alikuwa waziri mkuu, maana yake alikuwa mtu wa pili kutoka mfalme. Alikuwa na uwezo wa kumwondoa Potifa kazini, alikuwa na uwezo wa kuharibu hata ndoa ya Potifa, alikuwa na uwezo wa kurevenge kwa namna yoyote ile, lakini hakutunza ubaya, hakutunza ubaya. Na kwa sababu hiyo Mungu alimuinua akaishi kile alichoandikiwa. Kuna watu leo mnashindwa kuendelea mbele kwa sababu mnatunza uchungu. Kuna mtu tu alikunyima lift wakati unaenda kwenye usaili, umeenda umepata kazi, kila siku unamhadisia huyo alininyimaga lift wakati naenda kuajiriwa huyo, sasa hivi ndio bosi hapa. Alininyimaga, maana yake umetunza uchungu. Kuna watu umetunza habari mbaya, hauongei na ndugu zako, una kipengele kimoja tu. Ule mwaka wa njaa walikuwaga na magunia 100 wakaninyima kiroba kimoja tu. Mimi huyu simwamini, simuelewagi, simtaki. Umetunza ubaya. Niliwaambia kwa nini usitunze ubaya? Yeyote anayetunza ubaya, mnufaika wa kwanza wa ubaya huo utakuwa wewe mwenyewe, kwa sababu utaanza kukuharibu wewe mwenyewe. Taarifa mbaya zinaanza kukuharibu wewe kwanza. Ndio utaratibu huo. Haleluya. Na nikasema jambo la tatu ambalo lilimsaidia Yusufu kuishi yale aliyoandikiwa. Yusufu siku zote hakueleza habari za wengine, alieleza habari za kilicho ndani yake. Unanisikia ninachokwambia? Unaweza kuona haya ni mambo marahisi sana. Yusufu hakueleza habari za watu. Ngoja nikuonyeshe mfano wake. Hivi ulishawahi kuwaza unaitwa Ikulu kwa Samia, kwa rais wa nchi, halafu anakwambia naomba uje utafsiri ndoto, wakati jibu la kutafsiri ndoto unalo tayari? Yaani hapo unawaaga wale uliomaliza nao shule, jamani, ndo naenda kwa rais. Wewe una kazi? Ndio naenda kwa rais. Shamba lako lile ulipata. Unatembea na unaenda kuaga na kwa mkuu wa wilaya. Kwa wilaya, mimi nimeitwa kwa rais. Hebu sema hapa wilayani pana shida shida gani? Lakini duniani wanakubaliana kama kuna msomi wa chuo cha levo ya gereza kama Yusufu, ambaye aliibukia gerezani akiwa amepewa swali na taifa, swali lenye title inayosema masuke 7 yaliyokonda, masuke 7 yaliyonona, ng'ombe 7 waliokonda, ng'ombe 7 walionona, na anasubiriwa akafanye presentation mbele ya jopo na rais mwenyewe. Duniani kuna wasomi wengi na maprofesa na watu unaowajua, lakini hatujawahi kupata presentation iliyotulia kama ya Yusufu. Hata wasomi mlioko hapa mtanisamehe, Kuna kwa sababu ile presentation sisi wa theolojia tumeitafsiri, tumechukua yale maneno tumeyapa dakika, ni presentation ya dakika 3 tatu, na hizo dakika 3 zimemwondoa mtu kifungoni, zimefuta kesi ya ubakaji, zimeondoa utumwa, maana alinunuliwa yule, si mnakumbuka? Hatujui hata chenji ilirudishwa, lakini pia zimempa mtu ikulu, cheo, heshima. Dakika 3 zimeisefu dunia kwa miaka 14. Saba saba, dakika 3 haina of course hiyo because na nini meaning sijui nini, haina hiyo, haina kuhangaika sijui content si nani kafanyaje outline si na nini, haina. Dakika 3. Hey. Sasa nilikuwa nawaambia, angekuwa mpendwa wa hapa, ingekuwa ni wewe umeitwa, halafu unaenda kusema kulisaidia taifa, na yule mbaya wako aliyekuzingizia ubakaji yupo. Maana mama Potifa alikuwepo na Potifa mwenyewe yupo. Hivi kuna mahali rais anaita watu alafu mkuu wa majeshi hayupo? Haiwezekani, yupo. Ungekuwa wewe sasa mpendwa, badala useme ulichobeba, ungeanza kusema na watu. Kwanza ungemwambia Mheshimiwa Farao, kwanza shikamoo yako, heshima yako mheshimiwa. Mheshimiwa, ngoja ngoja kwanza, huko ndo nakoelekea kutafsiri ndoto, ndo nakoelekea. Sikiliza kwanza mheshimiwa, kwanza hivi unajua mimi sio Misri eh? Mimi ni Mwibrania. Mheshimiwa, subiri kidogo, ngoja kwanza. Mimi tulizaliwa watu kumi na ngapi? 12. Mimi mwenyewe ni wa 11, tena mimi ni wa kwanza kwa Raheli. Subiri kwanza mheshimiwa, ujue usinione gerezani, na mengi ya kukwambia, alafu ndugu zangu wakanitaka kuniua. Ngoja kwanza mfalme anasema tafsiri ndio, anasema subiri, ndio nakoelekea. Kuna watu hapa mnashindwa kuishi mlivyoandikiwa kwa sababu mna maelezo mengi sana huku nyuma, mengi sana, mengi sana. Wazo la biashara linakuja, Mungu anataka usimame kwenye biashara, unaanza kumweleza, unajua baba yangu alipogombana na mama aligoma kutupa mtaji, mimi sasa hivi ningekuwa hivi, unajua fulani. Eleza ulichobeba, acha kueleza mambo ya watu. Hebu tikisa jirani yako, mwambie acha kusimulia ya wengine.